Kuna swala la kesi. Hizi kesi zinaumiza waandishi wa habari. Leo kwenye kanda yangu ukienda Njombe wapo vijana zaidi ya watano wako gerezani kwa muda mrefu, wamepewa kesi ya mauaji. Lakini wapo walioko Tunduma wako 44 wamepewa kesi ambazo ukienda ukiwaona hivi akina mama zaidi ya 10, wengine ni wabibi bibi kabisa, yani unamuuliza huyu alitoka saa ngapi kwenda kumuua huyu. Zipo kesi zimekaa pale. Lakini tuna kesi zingine za Mbeya vijijini zimeisha, watu wanaripoti, wanaambiwa hii kesi ilikosewa, tunaendelea za uchaguzi. Nina kesi Mbeya vijijini za uchaguzi, wanasema waliiba sijui nini kwenye ofisi za, yani kesi inakwenda mwaka mzima. Wewe fikiria, imagine. Na kesi ya kijana wangu katibu wa vijana wa Mbeya vijijini toka 2019, kesi bado ushahidi inaahirishwa tu, inaahirishwa tu, inaahirishwa tu. Kwa hiyo kuna kesi nyingi, ukiacha kesi ya Mdude ambayo nimezungumza hapa kwamba leo tunaona hakimu ametoa mwanga kwa mahakimu ambao wameshika kesi za uchaguzi. Sikutegemea mimi kwamba leo tungekuwa na kesi ya mkoa wa Songwe inayohusu wale makamanda ambao wamekamatwa pale, meya nani waliokuwa meya, diwani. Isingeendelea leo, imekaa vile, unaiahirisha na unaunganishwa na kesi za wengine za mauaji wanapeleka pale, wanaishi, zinaenda tu, hakuna kusikiliza. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukimsikiliza mama anavyoagiza na kile kinachotekelezwa kwa wenzetu, hasa DPP na timu yake ya wanasheria wa serikali, ninadhani yawezekana wakati fulani watu wanajiuliza kwamba ukiacha hata tunasema rais ambaye tunaamini anaweza kawa ni sehemu ya kukimbilia, ni kama sauti yake inabezwa na inabezwa kabisa, kwa sababu tunaona namna huku ambavyo watu wana act baadhi ya kueleza kutoa maelekezo, hawafanyi hivyo ambavyo inategemea. Kwa hiyo mimi niseme tu bado naendelea kushukuru mahakama kwa sababu wameanza kusimama, wameanza kujitambua kwamba sisi sasa ni muhimili. Vile vitisho vya kuambiwa usipofanya hivi kazi itaisha, imeanza kutupa nani, lakini tunapozwa, viongozi wetu wanajaribu kupozwa. Juzi wameenda kesi ya rufaa ya mwenyekiti taifa, wamesema itenguliwe na warudishiwe fedha. Mimi nadhani ni sehemu ya kutaka waondoe yale maumivu ili tubaki na eneo ambalo ni la muhimu sasa, ambalo ni kubwa sana la mikutano ya hadhara ambayo ndio tunataka kufungiwa. Sasa mimi sikubaliani kwamba mama ataondoka kwenye uvunjaji wa sheria, uvunjaji wa katiba, kwa sababu kama hataruhusu mikutano atasimamia kwenye kauli ya marehemu Magufuli, basi tutakuwa na tatizo kubwa tena mbele naloliona mimi. Ushauri wangu ili tusiingie huko, hebu naomba vile alivyoamua kusema haki, haki iko kwenye sheria, haki iko kwenye katiba, haki haiko kwa kufuata mambo aliyosema marehemu. Hiyo haiwezi kuwa haki.